Habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyojiri hii leo. Kati ya watoto 1000 wanaozaliwa Tanzania, wawili kati yao hukumbwa na matatizo ya kichwa kikubwa na mgongo wazi, swala linalosababishwa na afya dhaifu na matatizo ya jenetiki kwa mama mjamzito na wakati mwingine magonjwa wakati wa utoto. Hayo yamebainishwa leo wakati Tanzania ilipoungana na nchi nyingine ulimwenguni katika kubainisha tatizo la vichwa vikubwa kwa watoto na kuiadhimisha siku hiyo.
Muhimu sana. Hii siku ni kwa ajili ya kuadhimisha siku ya kichwa kikubwa na mgongo wazi duniani. Nchi zaidi ya 46 zinaadhimisha siku hii leo, na lengo kubwa ni kuitangazia hii hali ya kichwa kikubwa mgongo wazi kwa jamii nzima, na vile vile kutetea na kushawishi jamii kuhusu hali hii, kutetea haki zao wa watoto kupata huduma, kupata elimu, kupata kushirikishwa katika jamii.
Kwa kila watoto 1000 tuna watoto wawili ambao wana vichwa maji. Kwa hiyo ni watoto wengi. Ukichukulia watoto wote Tanzania kwa pamoja, ukitafuta kila watoto 1000 afu utoe wawili wawili, ukija kuhesabu wale wawili ni wengi sana, ili kuweza kuzuia au kutatua ile tatizo au kulimaliza. Na ushauri wangu mkubwa sana, ushauri wetu sisi kama idara ya afya pamoja na watu ambao tunashirikiana nao, ni kuhakikisha kwamba wakina mama wanapata lishe nzuri, na naendelea kusisitiza madini ya folic acid.
Mimi nilikuwa naomba tu anisaidie juu ya matibabu ya huyu mtoto, maana kusema ukweli mimi hapa ninavyojitahidi kumhudumia mtoto, nasaidiwa saidiwa tu na watu, naenda kanisani naomba, maana mume wangu naye pia ni mgonjwa, figo zake zimeshaharibika, hawezi kufanya kazi yoyote. Kwa hiyo mimi ndo najitegemea mimi kama mimi.
Wakati mwingine hilo limeonekana kama tatizo linaloweza kutibika, na vile vile kama matatizo mengine, bado Kurasa imeshuhudia swala la unyanyapaa likiendelea kushika kasi.
Baba ana mtoto huyo hapa,
Alikataa mtoto.
na alimkataa mtoto baada ya kuona hali hii hapa.
Ndiyo. Alikataa mtoto, aliona kwa sababu ana kichwa kikubwa. Mara ya kwanza aliitika. Sasa kupata tatizo hilo alikataa.
Tuendelee na Kurasa. Shirika la Reli Tanzania hii leo limeshindwa kuafikiana na Baraza la Ushauri la Watumiaji wa Huduma za Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Nchi Kavu na Majini SUMATRA kuhusu ipi ni nauli sahihi kwa huduma za usafiri wa treni unatarajiwa kuanza mapema kutoka Ubungo jijini Dar es Salaam mpaka katikati ya jiji. Swala hilo limejitokeza mapema leo wakati mamlaka mbalimbali na wadau wanaohusika na usafiri jijini Dar es Salaam walipokutana kujadili nauli hiyo ya kutoka Ubungo kwa treni mpaka katikati ya mji.
Huwa tunajitahidi nauli iwe chini, mradi hawa wapate faida na wananchi wapate unafuu. Kwa hiyo kazi yetu ni kujaribu nauli isipande sana kwa wananchi. Kwa mfano sasa hivi hawa wamesema nauli treni ikianza itakuwa shilingi 800. Sisi tunasema hapana, kwa sababu nauli za daladala kutoka Ubungo mpaka station ni shilingi 300. Sasa unapopandisha kuwa 800 ni kwamba unaingiza service ambayo haitapendwa na wananchi. Si kuichukia, lakini ni kama hawatai afford.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mwamko wa wanafunzi kusoma na kupenda masomo ya sayansi bado ni mdogo nchini Tanzania kutokana na kukosekana kwa hamasa ya kupenda masomo hayo. Sababu hiyo ni moja kati ya sababu nyingine kadha zilizopelekea taasisi mbalimbali pamoja na wadau kufanikisha kuanzishwa kwa maonyesho mbalimbali ya kisayansi ili kuinua hali na hamasa ya vijana kupenda masomo hayo, ambapo vijana wanahamasishwa kusoma na kujiingiza zaidi katika shughuli za kisayansi.
Tanzania ni shirikisho ambalo tumelianzisha kujaribu kuongeza mwamko kwa vijana wetu ambao wako shule za sekondari kuweza kuifanya sayansi na kufanya tafiti mbalimbali na research na ugunduzi mbalimbali wa kisayansi, kwani tunaamini kwamba maendeleo ya nchi hii yanategemea sayansi, na kama yanategemea sayansi hatuwezi tukabezi sana kwa watu ambao wameshakuwa watu wazima, bali tunabidi tuwekeze kwa vijana wetu wadogo.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Ukitaka fahamu kesho kitajiri nini, tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa EATV.